Sisi sote hapa ni watetezi wa haki ya Mama Nuru Jezani, sote.
Niko kwa meeting, nakwambia niko kwa meeting.
Na leo tarehe 5 sisi KEMNAC na vyama mbalimbali viko hapa, Mama Farida na chama chake na wengineo tuko hapa. Tumekuja kotini kusikiliza maamuzi ya mwisho, lakini kufika hapa kotini leo tumestaajabu kwamba DTB msimamizi wao ati ameleta stakabadhi zote ambazo kwa miaka 14 Anti-Fraud na Benki Kuu ya Kenya iliomba documents walete, hawakuleta, wanzileta leo baada ya miaka 14 takriban.
Niko meeting.
Sasa hatujui hizo documents ni za ukweli, za uongo, wanzitunga, Allahu yaalam. Sasa mahakama imesema inaipa nafasi Central Bank na Anti-Fraud wakazisome documents hizi, kisha wakimaliza walete majibu mahakamani kwamba ni genuine au ni feki, kama kawaida yao wanafeki watu pesa, wasema ngopana maiti. Kwa hivyo tunaambia tu Kenya na ulimwengu kwamba ni kihoja kipya cha DTB, kihoja kipya kwamba makaratasi alisema hawana, it was verbally, kulikuwa na email ya marehemu wakasema mpotea hawana. Leo baada ya 14 years takriban hati documents zote wanzipata, si kihoja hiki. Sasa twaiomba Central Bank of Kenya na Anti-Fraud wafanye justice na wasihongwe. Sisi twajua DTB ni tajiri na imehonga mpaka mashekhe wa vyama vyote na futari kasoro KEMNAC tu, sisi hatuhongwi na sisi hapa vyama vingine. Kwa hivyo mkihongwa nyinyi Central Bank na Anti-Fraud, na sisi tupate hizo documents tuone ni fake, nyinyi hatutawabakisha pia inshallah. Mtajua kwamba Kenya ina watu wapenda haki na dhuluma hawataki. Kwa hivyo kuweni makini sana, someni mseme kweli. Sisi tuna hakika kabisa hizo documents ni fake. Kama wanazo 14 years, mbona hawakutoa? Kwanza tunataka email ya marehemu tuione. Tunataka kaburini wakatumiwa. Maana katuma email ati ya kaburini. Shanipaza, tunataka hiyo email. Pili, ofisa aliyeshughulika kumjazia fomu za loan ya 174 million, tunataka hiyo fomu ambayo amesaini. Alipotoa senti pia tunataka tuone alisaini wapi, ndio tujue hizo documents ziko sawa sawa. Ikiwa saini ya marehemu haipo na ofisa alomsaidia kujaza fomu hakuna documents zake, documents ni fake, mseme kweli. Salamu alaikum. Vice.
Nurjezan power.
Power.
Salamu alaikum.
Mimi baba. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nurjezan power! Nurjezan power! Nurjezan power! Kwa hakika leo tumekuja tusikie uamuzi wa kesi, ilikuwa ndio tunajua ndio mwisho wa kesi, tupate jawabu zetu, tukienda nyumbani tumefurahi, uamuzi umetoka wa haki. Lakini tunaona kama ni maonevu ama tuseme sijui ni nini, kwa sababu tumekuja kwa heshima, tumekuja kuisikiliza kesi hii, lakini tukifika ndani ya court, court ikawekwa chemba. Na ilipowekwa chemba hatukukubali, tukasema sisi pia tunataka tusikize kile kinaendelea ndani. Tukifika ndani ya court ya chemba tunaambiwa ya kuwa kesi document zile zilikuwa zinahitajiwa Central Bank wamezitoa. Tunataka kuambia Central Bank, sisi tunawaamini wao kama Wakenya na ni watu wa haki kwenye Central Bank, wanahukumu benki zote za Kenya, wawe wa kweli na wasimame imara na justice, kwa sababu for the whole last 14 years Central Bank wameshindwa kuzitoa hizo document, zilikuwa zikitezewa tik-tak. Ushanisikia eh? Walikuwa hawataki kuzitoa, tuambiwa mara sijui nini. Walikuja kotini mpaka masio waliitwa hakuja. Wakifika ndani ya court wamesema ni verbally.
Hakuna document yoyote. Sasa hizi document zimetoka wapi? Tunataka kujua baada ya 14 years hizi document zimetolewa vipi? Na Central Bank iko, na Central Bank ilikuwa inafuatiliza hizi vitu, lakini tunasema kama unataka utaratibu usimamishe haki ya kweli, basi sisi tutakubaliana na Central Bank wawe wa haki, na kama hawajakuwa wa haki watajua kama mama amezaa vipi na akalea vipi mtoto mpaka kukua, kwa sababu uzito wa mtoto ni mama na uzito wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Tunajua shida ya mwanamke vile anaipata, na haswa akiwa mwanamke hana bwana tena, ni mjane na ana watoto nyuma yake. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, kina mama, nataka munisikilize kama tunavyojitolea kila siku kuja kumsikiliza Nur kesi yake, na sasa nataka tusikilize Central Bank itatoa uamuzi gani na watuoneshe zile documents, each and every paper of the documents, tuangalie ni za kweli ama ni za urongo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hasimami na mtu batil na dhulma. Na sisi tuko hapa, Mwenyezi Mungu atuona tumesimama kwa haki na tunapigania haki, tunampigania mjane na tutapigania yoyote yule anayedhulumika Kenya hii, especially kama ni mwanamke. Hatutokubali, hatutokubali. Kwa hivyo kwa haya machache nasema sisi tunataka kuziona zile documents kama ilivyosemekana, maiti atatoka TSI wapi? Kuna
Nurjeizan power.
directors wa company hawajui hiyo loan imechukuliwa vipi. Umenifahamu eh? Tunataka kujua imetoka vipi hiyo loan wakapatiwa na email ya nani imetumiwa, tujue. Umenisikiza? Sio waenda tu pale waseme leo kotini twenda kuangalia hizi nini document. Ni rahisi kusema enda kuangalia document, lakini tunataka haki. Haki. Ruhusa wamepata kuangalia document, haki isimame kwa mama Noor Jeizan. Noor Jeizan power! Noor Jeizan power! Kwa haya machache nasema asante.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Abubakar Amin, naibu mwenyekiti wa kitaifa wa KEMNAC, Baraza la Ushauri la Waislamu nchini Kenya, ambalo kwa kesi ya Nuru Jeizan sisi kama interested party na tunaungana naye dada yetu ili kuhakikisha kwamba haki yake anaipata. La kustajabisha, kama alivyoeleza dada Farida na mwenyekiti wangu Sheikh Juma Ngao, ni kesi ya miaka 14. Cha ajabu sisi hapa tuliposimama na Central Bank hata mita 300 hazifiki. Na DTB pale lipo hakutaki hata nauli mtu afike kule. Miaka 14, hata kama ni mtoto amezaliwa atakuwa anakuwa traumatized na ile kesi ya miaka 14 akiwa asikia babake alifariki na mamake amedhulumiwa. Tunaloomba mahakama, kama vile ambavyo nyinyi huwa mahodari katika kutoa haki na Mungu akapatia hikma na busara, kesi ya miaka 14 ni kesi nzito sana ambayo Central Bank mpaka sasa ikiwa hawajatoa information ama DTB hawajatoa statement zozote ama information yote kupatia Central Bank kwa miaka 14, basi twaomba mahakama, na si kwamba ati ni ombi tu, ni haki yetu na ni haki ya mjane ambaye anadai. Twaomba busara yenu na hikima zenu benki na ile Central Bank pamoja na mahakimu muiharakishe, kwa sababu leo liko ni mwisho na mmetushtusha kwamba haikumalizika ile kesi leo. Twaomba kupitia Baraza Kuu la Waislamu nchini la Ushauri na mashirika yote tuliungana katika jambo hili kuhakikisha kwamba dada yetu amepatiwa haki yake. La sivyo, ikiwa itakuwa hii mambo imekwenda mwisho sasa kwa inakwenda haeleweki eleweki, tutaandaa maandamano Kenya nzima. Wallahi lazim. Sisi kama KEMNAC tuko nchi nzima, branchi zake. Tutaandaa na tutashughulika na mashirika mengine, tuandamane pamoja kuhakikisha kwamba DTB imefikia mwisho wake. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu, na siku ya leo yale yaliyotokea kwetu sisi ni maajabu, lakini nasema hivi, ndugu yangu hapa ametoka sasa kuzungumza, asema kama mambo yatakuwa sivyo ndivyo tutafanya maandamano, lakini sisi ni wapwani na sisi wapwani tuna mila zetu. Sisi mwanzo kabla sisi hatujasubiri uamuzi wa mahakama, Twajua Nur Jaizan hakuchukua ile loan. Sisi tutaisoma Albadiri. Yoyote yule ambaye amehusika katika hili jambo mpaka mwisho wa kesi mahali itakapofikia, sisi twaenda kumshtakia Mungu, na kama ni makondoo tutayachinja, na tutakwenda sisi na mila zetu. Kama ni Mijikenda tutakwenda kwenye mizimu, na sisi kama vitabu kina Juma Ngao watatumia vitabu. Lakini sisi leo tukitoka hapa twenda kaa chini, twenda mshtakia Mungu, twawasomea watu Albadiri. Kitu chengine nataka nizungumzie hivi. Vipi DTB Nuru Jaizan kesi miaka 14? Ushahidi nyinyi munao, kwa nini mumzungushe miaka yote? Kwa nini? Si siku zote. Mara ya mwisho walikuja na manager wao, walipoulizwa walisema hii loan ni verbally, walimpa marehemu. Vipi leo mwaja na document? Mbona mwatuchezea? Imekuwa kama ukoloni mambo leo, lakini twasema hivi, hatutokubali, hatutokubali ile nchi ya ardhi ya Mbamadu kwamba fisi akiwa jaji mbuzi hana haki. Tutasimama na haki ya Nur Jaizan mpaka dakika ya mwisho, hatutokubali. Wanaharakati wenzangu wako hapa, na ninachokiomba sisi mahakama hatuna shida nayo, na tuamini nchi mahakama watatenda haki. Tunachokitaka sisi ni Nur Jaizan apewe haki yake. Nur Jaizan power! Nur Jaizan power!
Bili njoo. Njoo Bili.
Asalamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Mildred Odinga. Mimi kama Presidential Coordinator wa UDA Mombasa County. Nimefika hapa leo kwa sababu ya kilio cha huyu mama. Kulikuwa na kesi na mimi nafikiri ino nchi iko na president. Na president ni macho ya jamii. Kwa hiyo sisi kilio chetu tutakililia kwa president. Mheshimiwa Ruto, ujumbe wangu ukufikie. Huyu mama apewe haki yake kwa sababu ni mnyonge, hana mtu wa kumtetea. Kuna mchezo unachezwa na kuna wanasiasa pia wameingilia hili issue kwa sababu hizi ni pesa ambazo hizi pesa zitachukuliwa na mama aoneshe unyonge. Kwa hiyo sisi tuwaomba, kawaida mnyonge huwa hana haki, mwenye pesa ndio mwenye haki. Huyu mama ni mjane, yuko na watoto na yuko na family na yuataka haki yake. Hakuna vile tutamlilia mtu ati tutakwenda kwa OCS ama kwa jaji ama kwa nani. Mimi nalia kwa Mheshimiwa Ruto kwa sababu yeye ndiye baba yetu na ndio kiongozi wetu wa Kenya. Hapendi zulma, hapendi corruption, hapendi uwizi. Mama Nur Jaizani apate haki yake. Nur Jaizani apewe haki ama asipewe? Apewe haki yake asipewe? Kwa hiyo kina mama sisi twasema, mimi juzi nilikuwa nifanye maandamano karibu ya mama 2000 3000. Wakaniletea kizungumkuti. Mheshimiwa Ruto, tutajitoa kama wanawake wa Mombasa, tutafanya maandamano huyu mama apate haki yake. Hatufanyi siasa, tutafuta haki. Kwa sababu saa hii ikiwa kesi iko kotini haina ushahidi, leo wanatuambia wametuletea email na madocument wanaenda kuchunguza, kumaanisha kuna mkono wa mtu. Jaji mwenye alisimamia hii kesi alikuwa yuenda sawa, lakini tukimwangalia jaji pia saa hii naona kidogo amerambishwa asali, ashakula asali, yunataka kubadilisha hii kesi. Kwa hiyo wewe jaji mwenye unasimamia hii kesi, twakuomba tenda haki kama wewe ni binadamu na kama wewe muogopa Mwenyezi Mungu, kama una haki kililai, muangalie huyu mama ni mjane na yuko na family. Asante.
Kidogo tu. Kitu tabia wanasema maneno machache sana. Kitu unasema kuwa aluta continua, na hivi vita bado tutaendelea na tutasimama kidete, si ndio namna hiyo? Kwa hivyo kina mama vibwebwe mufunge, vijana tutie nguvu ili aluta ifanye nini? Tutaendelea.
Assalamu alaikum. Mimi nilivyoelewa, according to hii leo kotini ilivyotokezea, tunaenda katika stage ya perusal, meaning wanaenda kutizama, watafanya investigation if they do. I hope on my side kwamba hii DTB inaitwa nini, Central Bank is an independent entity, eh? Haiko compromised because we've seen a lot of things happening in Kenya. Waweza ona bodi yoyote kubwa ambayo iko katika serikali kumbe iko compromised, because remember mimi this matter I took it further. I went to the UK during summer, nimefuatilia. I went to Aga Khan Center in London, nikafuatilia mpaka kule Aga Khan in London. Wanasema we have so many entities around the world. Hii DTB, I raised the issue with them, nikawaambia so kuna this has happened, kuna mama mjane amedhulumiwa na nini, na it's one of your entity na inawaharibia jina. Mwanzo they were not cooperative. Baadaye I got a call just before I left, nikaambiwa, "Bwana, can you send us more information about this?" Nikafuatilia na kuna jamaa mmoja akanipigia simu akaniambia hii ninio DTB iko registered offshore accounts in Jersey huko huko UK.
That means wanazo nino zao wamefanya offshore pia. A lot of people are banking with DTB. Mishahara mingi inalipwa na DTB. DTB, the pressure, they are feeling it. Lakini we need to do more pressure. This pressure we will take it internationally. Kama nanyi walivyosema tutafanya maandamano hapa, sisi tutafanya maandamano mpaka UK kule, inshallah. Kwa hivyo tuko pamoja. Malizia, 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 malizia.
Tupe dua kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengi yashazungumzwa na haina haja tufanye nini repetition, ama sivyo? We know that documents ziloletwa, tuachie anti-fraud na Central Bank wafanye kazi yao, na inshallah after the investigation then we'll know the way forward. So mi sitaki kuingilia katika mambo ya kazi ya anti-fraud, na kitu ambacho chengine ambacho kilinistaajabisha ni kuwa we were expecting the CEO today hapa kotini, kwa sababu last time yeye ndo aliitishwa hapa, alikuwa summoned. So I wonder what happened, huyu CEO hakujitokeza na wala hatukusikia chochote. Ghafla bin vu twaitwa chambers, alafu tuwapa nini? Tuwapa documents. Okay, tutaacha anti-fraud na government entity ya Central Bank ifanye kazi yake, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia Mama Nur Jezan apate haki yake, haki ambayo alodhulumiwa kwa miaka 14. Na naomba inshallah jamanini, tutieni dua. Allahumma aslih tabayina wasubula salam wanajina minadh-dhulumati ila nur. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmata innaka antal wahhab. Allahumma aslih tabayina wasubula salam wanajina minadh-dhulumati ila nur birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adhaban nar. Takbir, takbir, takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Nur Jaizan power.
Power.
Nur Jaizan power.
Power.
Kina baba na kina mama, Albadiri isomwe ama isisomwe?
Soma.
Albadiri isomwe ama isisomwe?
Soma. Alafu mwambie aluta continue.
Okay, kwa majina naitwa Haji Salim. Mimi ni mwanaharakati kwa jamii wanaoishi na ulemavu, na sisi kama jamii tunaoishi na ulemavu hapa Mombasa hatujafurahishwa na hali vile hii kesi inaenda, kwa sababu tunashangaa kwa miaka 14 mpaka leo ndio banki inakuja inatoa documents. Na kwa kawaida tunajua ya kwamba kama bank haina ushahidi wowote, kama mimi ni mshtakiwa na nimekosa kutoa ushahidi wowote, ile ushahidi huwezi kuja tena kuja kutolewa tena. Sasa kwa hivyo sisi tunaomba huyu mama mjane apate haki yake, na sisi tunasimama pamoja na yeye, hata ikitokea namna gani, lazima huyu mama apate haki yake. Tunaomba koti iingilie katikati na iangalie haki ya huyu mama mpaka mama apate haki yake. Pia naomba serikali, viongozi wa serikali, naomba rais wetu kwamba William Samoei Ruto pia aingilie kwa hii kesi. Hii si kesi, sio kesi ndogo, na si kesi imeanza leo, ni kesi na miaka ikienda ikitembea. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba kama hii kesi haitakuwa na mwelekeo mzuri, hata sisi jamii tunayoishi na ulemavu tumesema ya kwamba tutaandaa maandamano hapa Mombasa na sehemu zingine zile zozote kushurutisha koti ifate haki na ipatie mama haki yake. Nuru Jazani anataka haki yake, na yeye ana watoto, yeye ni mjane, ameacha ako na watoto na ako na majukumu pia kuendelea. Koti, kesi ya koti na banki na msumbua hapa na pale. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba ni lazima haki itendekee huyu mama na apate haki yake. Asanteni sana.